Siku moja baada ya Rais John Pombe Magufuli kutangaza sehemu kubwa ya baraza lake la mawaziri, wananchi wengi wamepongeza uteuzi huo na kueleza kuwa wanaamini umezingatia kasi na viwango vya utendaji kazi. Tupate taarifa zaidi.
Aidha, wachache wao wamesema wanadhani hakutakuwa na mabadiliko makubwa ya kiutendaji kwa mawaziri hao ukilinganisha na awamu iliyopita, kwa sababu sura nyingi ni zile ambazo zilikuwepo kwenye baraza la awamu ya nne ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Channel 10 ilipita kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kupata maoni ya wananchi wa kawaida wanalionaje baraza hilo ambalo kutokana na kauli ya rais mwenyewe wamechaguliwa kwenda kuwatumikia wananchi na sio kujitumikia wao wenyewe. Wamelitaka baraza hilo jipya kutambua kuwa Watanzania wa sasa ni wafuatiliaji wa mambo na wanauelewa mkubwa, hivyo kama hawatatenda kazi zao kikamilifu, hawatasita kupaza sauti zao kumwomba rais awaondoe kwenye nafasi hizo.
Anatakiwa afanye kazi kama Mheshimiwa Magufuli amefanya kazi na atakafanya kazi hivyo hivyo. Sasa maisha sasa kama maisha magumu, nani wafisadi wengi, kwa hiyo mchaguliwa afanye kazi kwa umoja, wananchi tuwe mazingira mazuri. Basi.
Hao mawaziri wasiwe mawaziri mizigo, yaani waweze kufanya kazi, waweze kutekeleza majukumu yao, wasikae maofisini tu kubweteka, waweze kufuatilia mambo na kuendana na kasi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kikubwa wao na uadilifu na uaminifu, ukweli, na hisi wataifikisha nchi yetu pale ambapo tunahitaji kufika.
Kufuatilia, kuangalia kitu gani ambacho kinatakiwa kifanywe, basi ukitekeleze. Maana sasa hivi wananchi tena sio wale wa zamani. Sasa hivi watu wanamwelekeo wa kuangalia, wa kujua kinachoendelea ni nini.
Naona hamna kilichobadilika, sababu naona mambo ni yale yale. Kwa hiyo sijui, ngoja tukae tuangalie, sababu yeye rais kama ndo kaamua kuchagua na kaona kama wanafaa, haya tuangalie tuone kama mabadiliko yatakuwepo.
Jana Rais Dr. John Pombe Magufuli amechagua baraza lake la kwanza la mawaziri ambalo hadi kukamilika kwake litakuwa na jumla ya mawaziri 34 ukilinganisha na mawaziri 55 wa baraza la mawaziri alilomaliza nalo rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi ni Faraja Kihongole, Dar es Salaam.